Mambo vipi? Jina langu naitwa Jepson Paul na leo tupo na Lionel Messi. Bana, Lionel Messi anaonyesha ulimwengu namna ukubwa wake ulivyo. Amevunja rekodi ya Gabriel Batistuta wa huko kuwa mfungaji bora wa muda mwingi sana, na Argentina akiwa na mabao 11 kwenye michuano ya kombe la dunia. Bwana Messi amefunga penalti yake ya tatu ya kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka huu akiwa amekosa penalti moja tu. Amefikisha mabao 5 sawa na Kylian Mbappe. Argentina wanatinga hatua ya fainali michuano ya kombe la dunia mwaka huu kwa kishindo. Utabiri ukiwa bado ni mgumu sana baada ya Croatia kuondoka. Hapa tunasubiria tuweze kuona Ufaransa na Morocco ni wapi, nani ataenda kucheza fainali. Bwana, japo kwa upande wa kina Messi wameshaweka rekodi kubwa sana na kwamba wao sasa wanakwenda kuchukua ndoo wakiwa wanaongoza katika kundi lao ambalo walikuwa wakienda nalo. Basi mchezo ulianza rasmi kati ya mechi ya Argentina pamoja na Netherlands, ambapo mechi hiyo ilikuwa ni ngumu sana, na katika mchezo ule kitu ambacho kilionyeshwa ni kwamba waliweza kuonyesha kwamba kwao wao ni washindani zaidi, kwa sababu katika mchezo ule ilichezwa kama fainali. Kama unakumbuka, kama ulikuwa mfuatiliaji wa mechi ile, ilichezwa dakika 90 zikaongezwa 10. Wakati huo ilikuwa dakika 80 na kitu, ambapo upande wa kina Messi walikuwa wameshafunga mabao 2-0, lakini baadaye wakaja wakarudishwa. Zilipoongezwa dakika 10 wakawa draw, wakacheza dakika 30, wakaenda wakashindwa na wakarudi wakaingia katika penalty, kitu ambacho kilikuwa ni fantastic sana.